Kumbukeni waliposema malaika.
Nataka usikize vizuri. Nyinyi najua watu wengi wanakuwa confused. Wanaambiwa bwana, Waislamu hamjui Yesu, Waislamu hamtambui. Hakuna mtu anamtambua Yesu dunia hii kuliko Muislamu. Mimi ukiniuliza baba yake Mariamu nitakwambia. Na babu wa Yesu nitakueleza katika Qur'an. Lakini nyinyi hamna hiyo habari. Sisi tuna kila habari yote. Wazazi wake, yani genealogy yote sisi ndio tuko naye. Ehe.
Haina sima.
Ehe.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
Ndio. Sikiza sasa maneno vile inaenda sasa sababa. Ehe, Mariamu.
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Mwenyezi Mungu angalia bila mume. Ehe. Ehe.
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake, la kuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Ehe. Unasikia Mariamu amezaa bila kuingiliwa na mwanaume yoyote. Qurani hiyo. Tena raha, sikia raha ya maneno baba. Ehe, twende.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhira, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ehe. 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 Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake.
Ehe. Ehe. Tulia. Hakuna kitabu kingine kinatambua Yesu ameongea akizaliwa tu, mtoto mdogo ametoka tumboni ya mamake alikuwa anaongea. Hata Biblia inasema maneno hayo. Biblia inasema Yesu alianza kuongea akiwa na miaka 12. Ndio alianza kwenda kule hekaluni. Lakini Qur'ani inasema Yesu aliongea baada ya kuzaliwa tu mara moja tu hivi akaanza kuongea. Miujiza hiyo.
Naweza na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo salamu tunaweza shindwa, maanake hakuna mahali zimeandikwa kwa vitabu. Salamu zile zimeandikwa ni amani ya Mungu iwe juu yenu, na mimi najibu na wewe pia. Kwa Kiarabu tunasema asalamu alaikum. Hizo ndio zimeandikwa mpaka kwa Biblia, amani ya Mungu iwe juu yenu. Lakini kwa Bwana Yesu hizo hakuna salamu za aina hiyo.
Bila kunaganaga ama kuangalia upande na upande, natumaini ya kuwa tunaishi katika nchi yetu na vile vile kando na dhehebu zetu ama imani zetu, sisi sote tunaheshimu imani ya kila mmoja.
Naam baba, asante. Tunaheshimu sana, na ndio unaona tunamheshimu kaketu. Yeye anasema ako na Mungu wake, na akasema sijui anaitwa Chinchong, sijui jina ngumu pale.
Kando na kuheshimu imani ya kila mmoja, sisi kama wanadamu saa zingine tunaingia akili mbovu ya kutoaminiana na kudharauliana pasipokuwa na msingi wowote.
Hiyo kwanza ni makosa katika Uislamu kudharau mtu. Mungu anasema usidharau mwanaume, asidharau mwanaume mwenzake, wala mwanamke asidharau mwanamke mwenzake. Lakini kusema ukweli, Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu, hiyo inakubalika kwa sababu ndio imeandikwa katika vitabu. Kwa sababu wewe umeniambia katika Kenya tunaishi watu wana dini zao, lakini hiyo dini yako haiko katika vitabu. You cannot prove that your religion, kwa sababu lazima uwe na proof, kwa sababu nchi pia inakataa uongo, inakataza, katiba yetu inakataza uongo. Sasa wewe hauwezi kuja ukasimama mbele ya watu ukasema uko na dini yako na hauna proof katika vitabu kuwa hiyo dini yako ina exist. Sasa inakuwa unadanganya mpaka nchi, na nchi mtu mrongo inamweka kamiti.
Nimeongea kuhusu imani, sio dini,
Wala hakuna mahali inasema wewe uko na imani,
sababu dini ni majengo, haya yatapita, lakini neno litabaki ligali limesimama.
Dini sio majengo. Hapo ndio unakosea. Msikiti ndio jengo, kanisa ndio jengo, lakini dini, tulia, dini sio jengo. Dini ni njia ambayo Mungu ameletea wanadamu. Dini sio jengo. Kwanza hapo nataka nikutoe hiyo. Dini sio jengo.
Kabla yangu nawe kukua, kulikuwa na neno na tukapata neno na tunaongea neno na neno litazidi na sisi tutapita, wengine watakuja na neno litabaki imara.
Na hiyo neno hauwezi kuongea kama hauna dini, kwa sababu ukiongea hiyo neno bila dini itakuwa ni neno la bure, kwa sababu dini ndio inapatia watu msingi wa kuishi katika neno na katika sheria ambazo Mungu ameziweka. Kwa mfano, tulia, 626 Qur'ani. Hebu mpe huyo sikie hiyo aya moja. Aya moja ya Qur'ani uisikize. Sikiza, lazima uwe na dini. Hauwezi kukaa hauna dini alafu una expect ati ufanye mambo ya Mungu. Hauwezi, kwa sababu dini ndio njia ambayo inakuongoza utafanyaje, utaacha ya gani. Kwa mfano, angalia ndugu yangu, dini ya Uislamu inakufunza, nakupa ndio asome hiyo. Dini ya Uislamu inakufunza ukienda haja kubwa na haja ndogo utumie maji, sio karatasi. Hiyo ni dini ndio inafunza hayo, sio 626 Qur'an, hebu sikiza hiyo.
626 Qur'ani inasema,
Tulia kidogo kwanza, tumnyoshe, tumpatie kanzu yake aende nayo.
Mimi ni mhubiri kama wewe.
Naam kabisa 626.
na hii dini ya Uislamu
Sikiza, na hii dini ya Uislamu, kwanza kilichoanza ni dini ya Uislamu. Malizia.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Sikiza, hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Kwanza lazima uwe na dini ndio upate sheria ambayo ziko katika ile dini. Sheria ya dini inakuambiaje? Uabudu mara 5 kwa siku. Hiyo sheria nani amelete? Ni Mungu kupitia dini yake, ambayo hii dini tunaambiwa ni ya Uislamu. Lakini wewe unataka kuishi una dini, lakini unasema nataka nifuate Mungu. Utamfuata na sheria ya kitabu gani? Mike. Na umesema wewe ni mhubiri.
Nimesema hapo mwanzo kabla wewe pamoja nami kuwa kulikuwa na neno.
Umetoa wapi hiyo kulikuwa na neno?
Na neno ni neno la Mungu. Na hiyo neno likawa sasa ni mimi pamoja nawe.
Umetoa wapi?
Na tuende kwa njia ya utaratibu.
Sio kweli. Sio kweli. Hapo utadanganya watu, kwa sababu kama wewe ni mhubiri basi hiyo utakuwa unadanganya watu.
Naonelea unataka nikusikize nawe usinisikize.
Nimekusikiza sana lakini unatudanganya
Nashukuru sana kama kunaweza kuwa na kitu kama hii, Wakristo pamoja na Waislamu wanakuwa kwa umoja wakifundishana neno. Nashukuru sana.
kabisa. Lakini usitudanganye.
Lakini
Ukitoa kitu lazima utoe proof.
isiwe ni nainua imani yako wewe ukiangusha yangu.
Hakuna imani yako na
Mimi kama Mkristo naamini kwa Mungu aliye hai.
wewe unaamini Mungu ako hai.
Aliye hai.
Kwa andiko gani?
Kwani wewe unaamini Mungu Muhammad ama alam gani?
Huyu mpatie huyo. Mpe huyo nikupe ushahidi.
Ala wako ni alam gani?
Wacha nikupe ushahidi. Mimi sina mambo 17 110 Qur'ani. Mimi sina mambo ati ya kichwa yangu. Because nikipatia watu mambo ya kichwa nitawapoteza. So lazima nieleze watu na ushahidi huko katika vitabu. Na hiyo ndio Uislamu inasema lazima kuwe na ushahidi, unaonyesha mtu proof ndio hii. Lakini wewe unasema mimi naamini Mungu yuko hai, ukiulizwa yuko wapi hakuna. Sikiza habari.
17:110 Qur'ani inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Ehe. Ehe. Sikiza, tunaambiwa muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. So huyo Mungu wetu tumepewa mpaka jina tutakayomuomba nayo. Sio sisi kwa akili yetu tuchukue jina yoyote. Kama ndugu yetu amesema yake ni Chunchang. Unaona? So lazima tunaambiwa tukimuomba Mwenyezi Mungu tumuombe kwa jina la Allah. Sio sisi tumejichaguliwa, ni Mungu ndio ametuelekeza. Mpe microphone.
Hebu nisomee John 3:16.
Yohana 3:16. Na ungekaa pale ingekuwa mzuri sana.
Yohana 3:16 inasema,
Naam.
kwa maana jinsi hii Mwenyezi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee,
Ehe. Ehe. Ili kila mtu amwaminie asipotee bali macha imaliziwe.
bali awe na uzima wa milele.
Asante, ubarikiwe, mpatie microphone.
Kwa maana Mungu akapenda ulimwengu. Ulimwengu ni huu tunaoishi mimi pamoja naye.
Kabisa.
Na akatuma mwanawe wa kipekee, hiyo ni Biblia, ili mimi pamoja nawe na tusipotee.
Asante. Asante.
Sababu gani Mungu anafanya hii?
Kabla sijajua sababu, nataka nijue huyu Mungu aliyeupenda ulimwengu anaitwa nani?
Mungu, kwani Mungu ana jina?
Ala, si nimekusomea kwa Qur'ani Mungu anaitwa Allah jina lake.
Yes, nasi tunamuita Mungu.
Mungu ni sifa, anaitwa Mungu kwa sababu ni muumbaji.
Umeniambia wewe unaitwa jina la Kikuyu.
Mimi naitwa Salim. Nilipozaliwa na mamangu wakaniita Ngoge Wanyoike. Hiyo ni majina ya ukoo yetu. So kila mtu ana title ya kujulikana. Mungu anaitwa Mungu kwa sababu ni muumbaji. Dereva ana jina lake, lakini anaitwa dereva kwa sababu ni mwendeshaji wa gari. Makanika ana jina lake, anaitwa makanika kwa sababu anafanya kazi ya umakanika. Mungu anaitwa Mungu kwa sababu ni muumbaji, anaumba ndio akaitwa Mungu, lakini ana jina lake specific. Qur'ani inasema muiteni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Hiyo ni Qur'ani. Sasa huyu Mungu katika 3:16 unasema Mungu aliupenda ulimwengu, anaitwa nani kwanza?
Ndiposa nasema haya yote majina tunayojisifu nayo, uwezo wote utaisha, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu.
Uko na swali?
Mungu atabaki kuwa Mungu na sina jina nyingine nitamuita nayo wala nani nani.
Asante. Asante.
Mungu ni Mungu
Yohana 3:16 imesema, hiyo nimeacha ya Mungu. Imesema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Ni vizuri sana nimepatana na wewe mchungaji, kwa sababu umesema ni mhubiri, si ni kweli?
kabisa.
Asante sana mchungaji. Sasa nauliza swali, huyu mwana Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe, huyu mwanawe ni nani? Jina yake ni nani?
Ni Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu.
Ulitoa wapi? Ulitoa wapi wakati Yohana hajataja ni nani?
Basi nami nataka kabla nikujibu na wewe unijibu. Huyu Muhammad ni nani?
Muhammad ni huyu, mpe huyo. Mimi wala inakusu. Qur'ani 48:29, Muhammad ndio huyo. Najua mimi sina hata kwenda hivi wala hivi.
48
Mimi ukiniuliza jibu yangu iko direct. Muhammad ni nani? 48:29 Qur'ani.
John 3:16, Yesu ni mwana wa Mungu.
Haijaandikwa ni mwana wa Mungu. Tutairudia tuone. Umeuliza Muhammad ni nani? Sikiza, Muhammad anatajwa na anatajwa yeye ni nani? Sikiza habari.
Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni nani? Mpe microphone. Imetaja jina Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Na huyu mtume wa Mwenyezi Mungu, yeye Mungu akamuumba ama yeye ni nani?
ambaye ni Muhammad. Asante sana.
Ni kiumbe ama Muhammad ni nani?
Asante, mpe huyo Qur'ani 4:171.
Qur'ani 4:171
Sikiza habari.
inasema, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Ehe. Ehe.
Masiha Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ehe. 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 Eh. Mpe microphone. Muhammad kwanza ni kiumbe wa Mungu. Muhammad kama viumbe wengine, na pia yeye ako na roho vyenye sisi tuko na roho, mimi na wewe, na roho zote zilitoka kwa Mungu. So Muhammad na viumbe vyote wameumbwa na Mungu.
Umemaliza?
Kabisa.
Basi nami nakwambia Yesu naye ni mwana wa Mungu.
Wapi imeandikwa Yesu mwana wa Mungu? Andiko gani?
John 3:16.
Rudia. Ikitaja jina Yesu usimame, wewe msomaji.
Kitabu cha Yohana 3:16 inasema,
3:16. Ikitaja tu jina ya Yesu simama. Rudia.
kwa maana jinsi hii Mwenyezi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe. Ehe. Bali kuna jina Yesu hapo? Ulitoa wapi ni Yesu? Wewe tulia, tulia.
It's okay.
No, no, no.
I just want to speak.
No, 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 no. No, no, no.
Let allow me speak.
You cannot speak wakati tunaongea na mwingine, tutakuwa hatuendi kwa utaratibu.
It's okay. It's okay.
Kuna huyu jamaa yetu.
Who wrote this? Who wrote this?
No, no, no. Hiyo nitakujibu. Nani ameandika Qur'ani 80:11?
Who wrote this?
Mpe maiki. Mpe maiki. 80:11. Nani ameandika Qur'ani? Alafu uache tumalizane na huyu kwanza. Ukiinterrupt hatutaelewana na hata watu wa nje hawatapata masomo. Huyu tunamuuliza katika Yohana 3:16. Huyu ni mhubiri, wewe sio mhubiri. Huyu ni mhubiri, ametangaza yeye kwa maiki, yeye ni mhubiri. So yeye ni mchungaji, wewe sio mchungaji bado. Sasa wewe unafaa kujifunza kwa huyu. Huyu ndio mchungaji wako. So wewe kuwa humble. Be a humble person. Nani ameandika Qur'ani? Ameuliza swali 80:11 Qur'ani.
80:11 Qur'ani inasema,
Na ondokeni, ondokeni, gari ndio ipite. Ondokeni kabisa. Ehe, twende wewe soma.
sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha
Sivyo? Hakika Qur'ani hii, sikiza hii Qur'ani unauliza nani ameiandika, unaambiwa hii Qur'ani ni nasaha.
tena ni mawaidha,
Tena hii Qur'ani unaambiwa ni mawaidha. Ehe.
basi kila apendaye
Basi kila apendaye, basi kila anayependa haya mawaidha ya Qur'ani atawaidhika.
atawaidhika,
Ehe.
asiyetaka basi mwachilie mbali.
Hey. Na
Mawaidha haya
mawaidha haya Qur'ani, ehe.
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Sikiza, umeuliza nani waandishi wa Qur'ani, unaambiwa mawaidha hii ya Qur'ani, tulia, yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, ehe,
zilizotukuka,
tena zilizotukuzwa, ehe, tena zilizotakaswa.
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo miongoni mwa malaika, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Rudia vizuri, zilizomo, ehe. Qur'ani ni malaika ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu. Wewe Umeuliza, sisi tunakujibu. Umeuliza nani waandishi? Tulia, usimpe maiki kwanza. Tulia kwanza, usimpe maiki. Ameuliza nani mwandishi wa hii Qur'ani, tukakutolea malaika ndio waandishi wa Qur'ani, ndio ikaletwa kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo ndio imani yetu. Sasa wewe tulia hapo hapo, tumalizane na mchungaji. Mpe mchungaji maiki, alafu mchungaji songea pande hii. Maana sitaki huyu jamaa yako ainterrupt. Katika Yohana 3:16 huyo mtoto ni nani? Jina yake nani?
Mtoto mgani unasema?
Yohana 3:16 inasema kwa jinsi hii Mungu ameupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee mbali awe na uzima wa milele. Huyo mtoto jina yake anaitwa nani na ulitoa wapi?
Na huyu Muhammad mimi sijasikiza, umesoma lakini sijasikiza. Muhammad ni mwana wa nani? Na Muhammad ni nani? Sijapata kusikia kabisa. Alafu Qur'an
Muhammad, tulia. Muhammad amezaliwa ako na babake anaitwa Abdallah. Muhammad ako na mamake anaitwa Amina. Wao ndio wazazi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ni kiumbe cha Mungu. Walipata vizuri eh?
nakupata, endelea.
Kabisa.
Lakini
Sasa swali nauliza, ulitoa wapi andiko Yesu ni mwana wa Mungu? Kama sio watu wanadanganywa vitu ambao haviko kwa Biblia. Wapi imeandikwa Yesu mwana wa Mungu katika Biblia?
mimi naamini Biblia sababu ni takatifu.
Hiyo unayoamini ndio tunataka utuonyeshe na sisi tuamini. Wapi imeandikwa? Kwa sababu hizi habari.
Na nikakwambia hapo mwanzo ya kuwa neno haya tunayoongea kuyahusu sisi tuliyapata na tutayaacha, na neno litabaki kusimama imara kukiwa ni neno la Mungu.
Amina.
Iwe ni Qur'ani, iwe ni Biblia, haya yote tuliyapata na tutaiacha na itabaki ikiwa imara.
Asante kabisa, ubarikiwe
Lakini mimi pamoja nawe tutapita na tupite na tusaulike.
kabisa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna mahali nasema Yesu asifiwe. Tulia kaka mchungaji.
Okay, on adding on top.
Hii ni tulia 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 tulia.
On adding on top, you believe God is a living God.
Tulia tulia kidogo. No no no. Aya, mpatie huyu tulie.
I want to speak to prove that the Lord God whom I serve is a living God.
Aya, utaongea utaongea. Utaongea.
I can speak because right now the power of God, the Lord God I serve is with me.
Asante. Asante. Mpatie huyo microphone.
I can, who want me to bless him or curse him right now to prove that Jesus Christ is the Son of God.
Mpatie huyo microphone.
Right now, right now, can I speak to you?
Wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe namna.
I
No no no. Utakuonyesha nani nini?
can say something and it happens to you right now.
Pole pole tu. Mpatie huyo mic, mpatie huyo mic.
Amen.
Utaongea. Hizi ni propaganda za kanisani. Ndugu yetu nimewauliza wote wanasema ni wachungaji. Wapi Yesu ni mwana wa Mungu? Kwanza wamekosa, tena wameondoka, wanasema ati mambo ya kuombeana.
Wameenda.
Hii mambo ya kuombeana tumejua ni ujanja. Ndio sababu nawauliza aya wanaikosa, na wao ni wachungaji wamesema, na wamesema Yesu mwana wa Mungu. Nimewauliza wapi imeandikwa ili wote tuamini, hawajatoa mpaka saa hii. Mwisho wanasema ati yeye amebarikiwa, anataka mtu abariki. Hii mambo ya kubarikiana, hii mambo ya kanisani kanisani. Kama unataka kubarikiwa, muombe Mungu akubariki, sio kuwekelewa mikono hivi na watu, hapana. Mpe huyu kijana aulize swali. Nadhani alikuwa hapa, ameona tumeenda fair. Mpe tu mic basi. Hata kama una swali chukua mic. Wewe wanakuita nani?
Brian.
Pumzika chini. Brian. Brian, wewe ni Muislamu?
Hapana.
Asante sana. Brian, mimi nakukaribisha katika Uislamu. Nasemaje?
Sawa.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Ndio.
Na kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na unaamini Muhammad ni mtume wa Mungu, unaamini Yesu ni mtume wa Mungu, Musa ni mtume wa Mungu, unaamini manabii wote bila kubagua. Uko tayari
Kabisa.
kufuata na utafuata Uislamu?
Ndio.
Asante sana. Haya, nyanyua kidole ya kulia namna hii ndio uwe Muislamu. Weka microphone hapa. Weka kidole hivi ya kulia. Namna hivyo. Kumbe ameona wachungaji wamenifanya hivi. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lai Rahman Rahim.
Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu ala ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye Kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye Kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Asante sana ndugu yangu, usaa kuwa Muislamu. Kwa maneno machache unasaa kuwa Muislamu.
Amen.
Lakini ni maneno mazito kuliko mbingu saba na ardhi saba zikiwekwa kwa mizani. Kutamka kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, hiyo ni kilima kubwa sana. Napata vizuri eh? Na hauwezi kutamka isipokuwa Mungu amekuongoza. Hauwezi. Hayo maneno kutamka ni kwa sababu Mungu amekuongoza. Asante sana. Ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna majina ya kujuana. Mwanzo ulikuwa unaitwa nani?
Brian.
Brian. Ungependa jina gani?
Mohamed.
Muhammad. Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Yaani huyu amewasikiza wachungaji, akaona wachungaji wameshindwa na proof. Mwisho akaona hata hame. Tena asajitayarisha jina, anasema aitwe Muhammad. Jina kubwa hiyo. Alikuwa zamani akiitwa Brian. Brian ukiambiwa mambo yake mazito. Zamani mimi walikuwa wananiita Peter. Nilikuwa naitwa Peter Ngoge Wanyoike. Nikichunguza nikaona Peter maana yake ni mawe. Nikaondoa hiyo Peter nikaitwa Salim. Yaani maana yake mja mwenye kujisalimisha. Yaani nao Muhammad ni mja na maneno yake yote ni mazuri. Njoo pande hii ndio upate utaratibu. Njoo Brian pande hii. Mashaallah, mashaallah. Njoo pande hii upate utaratibu hapa, mashehe wetu wako, alafu ndio upate kusoma free umjue Mungu wako. Salimia hao mashehe wetu ndio wako hapo, ndio upate kusoma free umjue Mungu wako. Hebu niwaone Wakristo hapa. Kuna mmoja alikuwa ameniambia atarudi, hajarudi mpaka saa hii. Kaka nikusalimie brother. Pumzika hapa. Wewe naona kama nakujua kidogo.
Karibu sana.
Pumzika tu, usiwe na wasiwasi. Pumzika, wewe naona kijana sipafu wala hauna uoga.
Karibu sana.
Tuone Wakristo. Yaani Wakristo wameisha kabisa, amebaki ni mmoja, ni wewe tu peke yake ndio umebaki. Mwisho utaenda kanisani upate wewe ndio umebaki peke yako. Silimu mapema. Unaona wengine hawainui mkono. Watoto hebu turudini nyuma vizuri. Manake hapa nataka space nzuri vizuri sana. Ehe, namna hivyo. Ehe. Yaani hapa Mkristo ambaki mmoja eh? Hapa Wakristo tuko wangapi pande hii? Wakristo. Kakangu nikusalimie brother.
Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Nikusalimie. Ndio nikusalimie brother.
Bwana asifiwe sana.
Ehe. Wanakuita nani? Washington. Hebu watoto ondokeni hapa.
DC.
Tokeni, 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 tokeni. Ehe. Pumzika hapa. Hata wewe ati ondoka hapo kabisa.
Karibu sana.
Ondoka hapo, ni kwa wageni wetu.
Washington, karibu sana.
Haya. Kaka zangu wawili ni wasa.
Sogea pande hii Mr. Washington.
Oh, ule atagongwa na mawe. Wewe brother pumzika, sikuiti tena.
Usikimbie.
Haya. Tulia tu. Ehe. Ah, mpe kaka huyu.
Anayo.
Kie swali. Walimu naona wengi warambe hapa. Kaka wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Mimi kwa majina naitwa James Okongo Metobo.
James
Okongo Metobo.
Okongo Metobo.
Metobo.
Asante. Sasa tutumie hiyo Kongo. Maana ndio naona common kidogo. Ehe, Mkristo eh?
Kristo.
Asante, ubarikiwe sana. Je, ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu? Lengo letu ni kufundisha. Nafundishana yale ambayo sijui, unanifunza yale ambayo najua na kufunza, kwa sababu Mungu aliyetuumba ni mmoja, lakini tunaabudu miungu tofauti. Naona hiyo ndio tatizo. Inafaa turudi kwa njia moja, tuabudu Mungu mmoja. Na swali yako gani ya leo?
Aswa mimi nilikuwa nauliza mnaabudu nani?
Sisi tunamwabudu huyo 117 110. Qur'ani 17 110.
17 110 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe. Naam.
Na inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Ehe. Sikiza, tunaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu kwa jina ya Allah. Sasa huyo Mungu Allah sifa zake gani? Qur'ani 112 anza moja. Ndio asikize.
112 inasema Qur'ani 112:1 inasema
Anza moja. Naam. Naam, barikiwe.
Suratul Ikhlas inasema hivi,
Naam. Ehe.
na inasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ehe. Ehe. Sikiza, tunaambiwa huyo Allah ni Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake, Sio wawili au watatu. Malizia.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusujudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Hizo ndio sifa za Mungu, ndio peke yake anafaa kuabudiwa na kuombwa na kutegemewa. Malizia.
Hakuzaa
Tena huyu Mungu ambaye ni mmoja, Allah, hakuzaa wala yeye mwenyewe hakuzaliwa.
wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala hauwezi mfananisha Mungu na chochote. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu.
Na au kama msema Mungu alizaliwa wapi? Mungu alizaliwa kwa Bethlehem ya Wayahudi.
Mungu asante. So Mungu wako ndiye alizaliwa Bethlehem ya Uyahudi, wewe ndio unaomba huyo.
Hiyo ndio tunaomba.
Sasa Mungu wetu hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa huyo Mungu aliyezaliwa aliumbwa na Mungu wetu.
Au kama
Hiyo ndio matatizo. Sasa tunawaambia muache kuomba Mungu aliyezaliwa.
ukianzia mwanzo inasema huyo Mungu alizaliwa na akaumba kila kitu kiko hii dunia.
Oh, asante, tulia sana. Sasa wewe unamaanisha Yesu ndio Mungu wako na alizaliwa Bethlehemu. Asante. Naye Yesu, unajua huyo Yesu unayesema ni Mungu wako ana Mungu wake. Yohana 20:17. Tupatiane mic.
Mambo ya Yohana 20
Ndio nikasema tulia, ndio nikasema tutangazeni Uislamu. Angalia huyu anasema Mungu wake amezaliwa Bethlehemu. Alafu huyo Mungu ni mwanaume. Alafu huyo Mungu alitahiri siku ya 8. Sasa mkisema tunaabudu Mungu mmoja tutakuwa tunakosea, kwa sababu huyo anaabudu Mungu aliyezaliwa Bethlehemu na sisi hatuabudu huyo Mungu aliyezaliwa Bethlehemu. Tunaabudu Mungu aliyeumba kila kitu na akaumba hata huyo Yesu. Na Yesu sio Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu. Lakini wewe umemfanya ni Mungu. Sikiza vizuri, Yesu ako na Mungu wake penye mimi niko na Mungu.
We, chungeni hii kitu. Usikae hapa.
Sikiza habari 20:17.
Hapa hataki mtu hapa. Hataki mtu hapa.
inasema Yesu akamwambia usinishike,
Yesu anamwambia mwanamke usinishike. Kwa nini?
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa.
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu
Yesu anasema naenda kwa Mungu wangu.
naye ni Mungu wenu.
Kumbe Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu, sio kwamba ati Yesu ni Mungu. Yesu sio Mungu, Yesu ni mtumishi wa Mungu. 17:3 Yohana, baba nimpe maiki.
17:3 mambo ya Yohana
Naam.
inasema na uzima wa milele ndio huu,
Sikiza, hii ndio eternal life.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Uliyefanyaje? Yesu ni mtume wa Mungu, sio Mungu. Mpe maiki.
Anayo.
Na Yesu hakutumwa kwa watu weusi. Yesu ametumwa kwa Waisraeli kabila 12. Hakutambui kama we ni Mkisii, Mkikuyu, Mjaluo. Yesu hajatumwa kwako. We mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mungu anatambua watu wote. Anatambua watu wote. Habagui kabila la nini.
Hata
Atambui kabila, anatambua watu wote ni wake.
kabisa Mungu anatambua watu wote, lakini Yesu sio Mungu. Yesu ni mtume wa Mungu.
Yesu ndio Mungu.
So umekataa kabisa, sio mtume wa Mungu. So Biblia inatudanganya.
Hii unajua inamaanisha hii Biblia mnatumia ni tofauti na yenye tunatumia.
Hiyo unayotumia uko nayo kwa simu ama wapi? Ama kuna Mkristo ako na Biblia?
Ati mimi sina kwa.
Ah, tulia basi hapo nikuonyeshe. Hebu Wakristo wangapi wanaamini Yesu ndio Mungu wao? Wakuje hapa pia na Biblia. Kama hakuna, ni wewe umebaki tu kwa Ukristo unaamini Yesu ni Mungu wako. Ni wewe mmoja tu. Alete swali yako sasa. Leta swali lingine.
Sawa.
Imebaki wewe peke yako, Wakristo wengine wamekataa.
Haya, nauliza. Na Mungu aliumba kila kitu akapumzika siku gani? Sina alipumzika siku ya Saturday.
Asante Hassan Kariuki. Mungu aliumba vitu vyote akapumzika siku gani? Ah, njoo hapa, swali imeulizwa tena straight forward. Mungu aliumba vitu vyote alipumzika siku gani? Huyo Mungu sijui sasa alichoka ama vipi? Alafu huyu kaka pia ako na maswali, kanzu yake pia iko tayari, akisilimu anapata kanzu yake. Lakini kaka, na ujue bado asajua kabisa Yesu sio Mungu, anauliza sasa, Mungu aliumba akapumzika siku gani?
Naam kakangu.
Unajua aliumba siku ya saba. Sasa niambie siku ya saba ni gani? Hiyo wewe ukianzia chini nyinyi mnaabudu Friday. Anza kuniambia hii siku ya saba inaishia gani?
Sawa kakangu. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu kama Adam, Nuhu, Ibrahimu, Musa, Daudi, Yesu na Muhammad. Na wewe ni nani?
James Okongo Metobo. Ama Okongo James Metobo.
Wewe dini gani?
Saturday.
Yes.
SDA Adventist Teacher.
Oh, Adventist SDA. Asante sana. Karibu katika mkutano. Kwa hivyo unasema Mungu alipumzika siku ya saba.
Yeah.
Hiyo siku ya saba ni siku gani?
Saturday.
Saturday. Imeandikwa kwa Biblia?
Imeandikwa.
Hebu toa.
Naamini imeandikwa but hiyo Bible yani hiyo nini sitai
Si unaamini? Si hizo ni Biblia ziko hapo?
ndio, lakini sitaikumbuka vizuri ni gani, but I know.
Utaikumbuka. Kwa hivyo wewe una guess tu Mungu alipumzika.
Sio kuguess, nimezaliwa kwa SDA na nimelelewa huko na naenda huko, watoto wangu wote wanaenda huko.
Ehe. Ehe. Hakuna shida.
Yeah, ni vile ya
Lakini unasema, umetuambia Mungu alipumzika siku ya Jumamosi.
Jumamosi.
Nikakuuliza utoe ushahidi ndani ya kitabu gani?
Ni sawa. Okay.
Ukakosa. Si umekosa?
Sijakosa.
Sasa kama hujakosa, naona hawa watu wako hapa wote.
Yeah.
Hawa Waislamu na Wakristo wanatoka wamekuja hapa kusikiza wewe na mimi, wakienda nyumbani waende na faida. Ni kweli si kweli?
Ni vile sikuwa nimejiandaa kukaa tu hapa.
Kwa hivyo ulikuja kama hujajiandaa.
But
Kwa hivyo basi usirudi kuambia watu Mungu alipumzika siku ya Jumamosi.
no, hiyo ni ukweli. 100% alipumzika.
Hakuna ukweli kwa sababu huna.
Hiyo ni ukweli.
Kwa sababu huna.
Eh?
Kwa sababu huna.
Sina but nimesahau but alipumzika Saturday.
Basi sema hivi, sema hivi.
Eh?
Nimeambia watu Mungu alipumzika Jumamosi, na kwa sababu sina ushahidi saa hii, labda kesho nitakuja naye.
Niko na ushahidi. Niko na ushahidi, ukiniambia siku yenye utakuwa hapa nitakuja na hizo Bible zote.
Kuja, tuko hapa mpaka Jumapili.
Baba Jumapili, kesho niko hapa na wewe nitazungumza.
Mpaka Jumapili tuko. Kwa hivyo, lakini sisi Waislamu tunaamini Mungu hakupumzika.
Yeah.
Korani 50:28. Sisi tunajua
50:28 inasema.
sisi Mungu wetu hapumziki. Hata Yesu alikataa hiyo maneno ya kusema Mungu anapumzika. Nitakutolea ndani ya Biblia.
Qur'ani 50 28 inasema, sema Mwenyezi Mungu 50
28. 28.
sema Mwenyezi Mungu msigombane mbele yangu, nilikusha 38, ngoja.
Ndio. Hebu soma 38.
Na tumeziumba mbingu na ardhi,
Sasa zingine sikiza vile Mungu anasema ndani ya Korani, tumeziumba mbingu na ardhi.
tumeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo kati yao katika nyakati sita,
Ndio. Ndio. Katika nyakati sita.
wala
Wala.
hayakutuguza uchovu.
Yaani Mungu anasema hakuchoka ndani ya Korani.
Hakuchoka.
Yaani Mungu aliumba mbingu na ardhi hakuchoka. Mungu ambaye anachoka, sasa akichoka, ni Mungu gani huyu ambaye anachoka?
Ni Mungu feki. Huyo ni Mungu feki.
Unaona sasa ndugu yangu?
Sio Mungu pekee hawezi fanya kazi bila kusimama.
Ngoja, ngoja, bado sijamaliza. Ngoja sijamaliza.
Lazima upumzike.
Ngoja kidogo. Tulia kwanza, mpe huyo. Yohana 5:17.
Mambo ya Yohana 5.
Wacha niulize Yesu kama kweli Mungu anapumzika. Sikiza yeye majibu ya Yesu vile anasema. Korani inasema Mungu hapumziki, aliumba mbingu na ardhi, hakuchoka hata kidogo. Sasa namuuliza Yesu, je, Mungu anapumzika?
Yohana
5:17.
ina 5:17, mambo ya Yohana inasema hivi 5:17 Yohana, angalia vizuri.
Ndiyo. Ehe.
Yohana ndio hii.
Ndiyo.
Akawajibu, baba yangu
Akawajibu, baba yangu.
anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ehe.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa
Ehe. Ehe. Mpe mic. Mpe mic. Yesu anasema baba yangu anatenda kazi na mimi nafanya nini?
Anafanya kazi.
Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanasema yeye anafanya kazi siku ya saba.
Haiko hiyo bado natoa.
Eh?
Sabato natoa.
Sabato nitoe.
Toa hakufanya kazi Saturday. Alipumzika vizuri sana.
Alipumzika na naona ushahidi.
Niko na ushahidi bali nakwambia kesho niko na wewe hapa.
Ah, uko naye, uko naye.
Yeah.
Oh. Eh? Haya, asante sana.
swali liko nyingi.
Ah, kesho kuja na ushahidi. Mungu alipumzika Jumamosi.
Haya, njoo hapa.
Haya. Haya, nani mwingine?
Haya, ndio huyo ndugu yetu.
Na mwalimu wangu hapa, nitakupa mic saa hizi. Haya. Haya, mpatie hiyo mic.
Kakangu chukua mic. Ni nani alikuwa namba 1? Ni huyo eh? Haya, sawa. Ndugu yangu, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani kakangu?
Mimi naitwa Washington BBC.
Okay, asante sana. Wewe ni Muislamu ama?
Mimi ni Mkristo
Asante sana. Karibu sana katika mkutano.
na niko na swali hapa.
Haya, swali lako uliza na msiogopage wakati mnakuja kutuuliza maswali. Hapana, tuulizeni maswali yenu ya Biblia, tuulizeni maswali sisi Waislamu. Mbona Waislamu mnafanya hivi? Mbona mnafanyaga hivi? Mbona wanawake wenyu hawatangamani na wanaume? Eh? Mbona mimi siwezi oa msichana wa Kiislamu? Kwa nini? Maswali kama wanatuuliza. Kwa nini mnaenda choo na maji? Unaona mnatumia maji, mimi natumia tissue. Maswali kama hiyo mnatuuliza. Kwa nini nyinyi mnaabudu mkielekea pande hii? Eh? Pande hii mnaelekea direction hiyo. Kwa nini nyinyi mnavaa kanzu? Eh? Mambo kama hayo mnatuuliza. Kwa nini nyinyi mnafunga mwezi mzima? Mnatuuliza maswali kama hayo, mnapata faida. Lakini hata nyinyi mkija mnatuuliza tu maswali ya Biblia. Tuulizeni maswali kuhusu sisi kwanza. Mjue Uislamu unasemaje. Haya, hebu uliza kakangu.
Nilikuwa niulize swali kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ehe.
Biblia imetuambia kuna yule mwanamke anaitwa Mary Magdalene.
Yes baba. Alikuwa ni mtakatifu Mama Mariam.
Yeah.
Mama yetu mtakatifu. Ehe.
Sisi tunamchukua kama mama Yesu Kristo aliyembeba Yesu tumboni mwake, yani kwa imani, si ndio?
Ehe. Ndiyo.
Sijui vile Wakristo Waislamu mnaposema kwamba ati Yesu hakuzaliwa, na sisi tunatambua kwamba Mary Magdalene ndiye aliyemzaa Yesu.
Sisi Waislamu tunatambua Yesu alizaliwa. Hakuna Muislamu anasema Yesu hakuzaliwa.
Ushahidi ndio anataka.
Sikia ushahidi sasa wa Qur'an. 3:45.
3:45 inasema.
Nasemaje kaka?
Haya baba, inasema hivi.
Ehe.
Kumbukeni waliposema malaika.
Nataka usikize vizuri. Nyinyi najua watu wengi wanakuwa confused. Wanaambiwa bwana Waislamu hamjui Yesu, Waislamu hamtambui. Hakuna mtu anamtambua Yesu dunia hii kuliko Muislamu. Mimi ukiniuliza baba yake Mariamu nitakwambia, na babu yake, mama yake, baba yake na babu wa Yesu nakueleza katika Qur'an. Lakini nyinyi hamna hiyo habari. Sisi tuna kila habari yote. Wazazi wake, yani genealogy yote sisi ndio tuko naye. Ehe.
Inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
Ehe. Ndio. Sikiza sasa maneno vile inaenda sasa sababa. Ehe, Mariamu.
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Mwenyezi Mungu angalia bila mume. Ehe. Ehe.
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Ehe. Unasikia Mariamu amezaa bila kuingiliwa na mwanaume yoyote. Qurani hiyo. Tena raha, sikia raha ya maneno baba. Ehe, twende.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhira, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ehe. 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 Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake.
Ehe. Ehe. Tulia. Hakuna kitabu kingine kinatambua Yesu ameongea akizaliwa tu, mtoto mdogo ametoka tumboni ya mamake alikuwa anaongea. Hata Biblia haijasema maneno hayo. Biblia inasema Yesu alianza kuongea akiwa na miaka 12. Ndio alianza kwenda kule hekaluni. Lakini Qurani inasema Yesu aliongea baada ya kuzaliwa tu mara moja tu hivi akaanza kuongea. Miujiza hiyo. Unasikia maneno ya Qurani? Hebu unasemaje maneno ya Qurani? Hebu mbe, unasikiaje hiyo maneno? Ni kweli longo? Ni Qurani hiyo?
Nasikia yanaambatana na Biblia, lakini hayaambatani, yani hayafanani sana,
Hayafanani sana.
hayafanani vile na
Nini haifanani?
kulingana na Biblia hii inaeleza tofauti na Biblia ile Wakristo wanatumia.
Ehe. Sasa unaamini aje wewe? Wewe unaamini aje kuamini kwako? Huyo Yesu unamtambua kama nani?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Si unaona sasa? Mwana wa Mungu. Kivipi? Kwani Mungu anazaa? Mjomba, Mungu anazaa?
Mungu hazai.
Anafanyaje? Mungu fanyaje?
Yesu alizaliwa kupitia imani. Yaani alizaliwa kupitia kwa imani.
Imani gani? Wanasema Yesu alizaliwa kiimani. Kiimani gani? Imani ziko nyingi duniani. Hata Wahindi wale wanaabudu ng'ombe wana imani.
Wewe unatakaje?
Haya. Tulia hapa.
Ingia hapo.
Kaa hapo.
Unataka kumsaidia? Ngoja kidogo, unataka kumsaidia? Unataka kusaidia huyu?
Ako na yake.
Uko na yako? Basi kaa chini hapo.
Tulia hapo.
Kijana, nataka nikusaidie kitu. Yesu. Yesu.
Kuna dada ametoa verse hapa, anasema tusome Luka 1:26.
26. Okay, msome.
Haya, tulia, tutasomewa.
Anasaidia kijana.
Anasaidia kijana.
Najua kijana amegoma kidogo.
Ameshindwa. Pole sana kijana.
Natakana uwe chap chap na mjifunze kusoma.
Anaona dada ako sharp eh? 1:26 hadi 30 amesema.
Ndio.
Haya. 26. Mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndio.
Au niendelee? Inaendelea kusema, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Tazama, utapata mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Si ndio hiyo?
Iko sawa?
Si ndio hiyo? Iko sawa? Hapo ni sawa kabisa.
Umesaidiwa na dada, mwambie asante, amekusaidia.
Mpe kijana. Hapo ni sawa kabisa.
Hapo ni sawa.
Hapo ni sawa. Atamuita nani? Yesu. Sasa huyo Yesu ukasema ni mwana wa Mungu, sawa? Sawa. Sawa.
Sawa.
Sawa si sawa?
Kweli.
Je, nimuulize Yesu kama yeye ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu? Yeye atuambie, si ndio mzuri?
Vizuri.
Unaonaje tukimuuliza Yesu? Tumuulize kama yeye ni mwana wa Mungu, akikubali tuchukue. Akikataa tufanyaje? Si ndio hivyo ndio mzuri? 1:51 Yohana.
Mambo ya Yohana inasema 1:51 inasema, naye Baba ikawa katika kuwabariki.
Inasemaje? Inasemaje? Yohana 1:51.
Oh, sorry. Nimeenda kwa Luka bana. Haya.
1:51.
1:51 mambo ya Luka.
Ndiyo.
Nayo inasema akamwambia amin.
Yohana.
Alafu sikiza wewe mchungaji, tafadhali.
Sikiza kwanza. Mchungaji kaa tu hapo msaidie.
Kama una neno la kusema kaa hapa ama tukupe mic. Inasema akamwambia amin amin nawaambia mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe maiki.
Anayo.
Yesu anamwambia amini amini nakwambia, mtaona mbingu zimefunguka, malaika wa Mungu akishuka na kukwea kwa mwana wa nani?
Adamu.
Kwa hivyo Yesu anasema yeye ni mwana wa,
Mwana wa Adamu.
na wao wanasema ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Wewe na Yesu nani mkweli?
Kwa hivyo Yesu anasema ukweli kwamba yeye ni mwana wa Adamu.
Kwa hivyo tuamini tuache.
Niko na swali bado.
Ngoja tuamini tuache.
Tuamini
Kwa hivyo wewe unafaa kusema Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Adamu, lakini vile vile pia Yesu bado ni mwana wa Mungu.
Kwa andiko gani? Kwa andiko gani? Kama andiko hakuna, sema hakuna. Hiyo hakuna. Kwa mfano saa hii tunaongea saa hii, Yesu yuko wapi?
Yuko mbinguni,
Ako wapi saa hii tunaongea?
yuko mbinguni.
Sasa kule mbinguni yeye ni nani huko? Kule mbinguni ana cheo gani huko kwa Mungu?
Ndio, kuna mtumwa labda.
Hata labda ni mtumwa. Nani anajua? Ngoja kidogo niulize swali. Nani anajua Yesu saa hii ako mbinguni ana cheo gani? Nani ainue mkono? Anajua cheo chake kule mbinguni. Cheo chake kule mbinguni saa hii. Saa hii ndio nauliza hiyo swali. Nani anaweza jibu hiyo swali? Hapa niko tayari kutoa, nitatoa ngiri moja saa hii. Yule anajua Yesu kuwa mbinguni, yeye ni nani? Cheo chake. Hiyo ni offer 1000 shilling. Sisemi na urongo, nasema ukweli ya ukweli. Najua sio Waislamu hatuna tabia ya kudanganya danganya. Nasema ukweli kabisa.
Nani anajua cheo cha Yesu akiwa kule mbinguni ni nani? Saa hii, saa hii.
Ni kujibu. Cheo cha Yesu mbinguni, cheo cha Yesu mbinguni hakipo, lakini sisi Wakristo huwa tunasema
Kwa hivyo hakuna cheo huko.
yale maombi tunayaomba, tunaomba kwamba Yesu Kristo akaweze kuyasikiza akayapeleke kwa Baba.
Oh, mimi nimeuliza cheo chake kule mbinguni, yeye ni nani? Kwa sababu tunajua hapo mbinguni. Sasa ngiri moja imeenda. Ngiri imeenda.
Ungechukua hiyo ngiri moja ikusaidia.
Wewe unajua?
Haya tu.
Wewe unajua, mpe huyu anasema anajua. Alafu mwalimu njoo hapa ukanimalizie. Ngoja malizie hapa. Cheo chake mbinguni nani?
Cheo chake kule mbinguni ni kuelekeza Wakristo.
Cheo chake kule ni nani? Who is he in heaven?
Mwelekezi, mwelekezi, mwelekezi,
Eh? Mwenye nini?
mwelekezi wa Wakristo kule mbinguni.
Oh, sasa hata wao wameanguka. Nani mwingine? Swali imeshinda watu hiyo.
Anasema
Swali mzuri.
tumfundishe.
Tumfundishe. Asante sana. Asante sana. Wacha tumfundishe. Haya. Mpatie huyo 7:55.
7:55 inasema. Mambo ya Biblia inasema. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Haya, mpatie mic. Mpatie huyu amesema. Roho Mtakatifu anasema Yesu kule mbinguni amekaa mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Si ndio? Umekubali eh? Kama mwana wa Haya, mwalimu, njoo malizie hapa. Bado dakika 5, nasikia bado dakika 5, sijui dakika 10.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya, dakika 5 ni nyingi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakika 5 ni nyingi sana. Tumpe nani mwalimu wangu hapo?
Ndugu yetu anasema hajauliza swali yake.
Ehe. Hebu uliza swali lako ndugu yangu.
Hebu uliza swali yako.
Uliza swali isiwe ngumu kwa sababu mimi hapa sio mtaalamu, wataalamu wametulia hapa. Swali lako.
Okay, swali yangu mmesema.
Umesema ama wewe ndio unasema?
Okay, mmesema hivi.
Sisi. Sasa tukisema sisi swali ulize wewe.
Ndio, nataka ndio nikimaliza hiyo statement ndio niulize swali yangu.
Aya, sisi tuliosema uliza wewe.
Mmesema mnaabudu Mungu kwa jina Allah ambaye hakuzaliwa wala hazai.
Ndio.
Swali yangu ni hii, huyu Mungu alitoka wapi?
Ndio. Alikotoka Mungu. Inna lillahi. Jamani, katika mambo sisi ambayo tunajibu tuna mipaka. Yaani ukitaka kumchunguza Mungu kabisa alikoanzia mpaka alikotokea utakufuru Mungu.
Sasa hiyo ndio
21 23 Qur'an. Hebu mpe kwanza huyu. Yaani Mungu huyu ametoka wapi? Yaani utamchimbua Mungu, utachimbua kisha utakufuru, waweza kufa kafiri kwa sababu ya kuchimbua chimbua mambo. 21
23 inasema.
Ndio.
21 23 inasema. Haulizwi.
Nani?
Haulizwi. Haulizwi.
Na Mungu haulizwi.
Mwenyezi Mungu.
Maliza.
Inaendelea kusema.
Ndio.
Haulizwi Mwenyezi Mungu.
Asante.
Anayoyafanya kwani yote ni ya haki.
Hebu mpe maiki.
Lakini wao viumbe Kama wewe utaulizwa.
wanafanyaje? Hebu mpe maiki. Ndugu yangu, kuna mipaka ambayo sisi tunajibu kupitia Mungu. Kuna mahali pengine sisi hatuendi kwa sababu elimu yetu tulionayo hatuwezi kufika maeneo unauliza wewe. Sisi tunachojua Mungu anasema tumwabudu kwa jina la Allah, na tunafanya ibada zetu tukizielekeza kwake Mwenyezi Mungu, tukitumia jina la Allah. Pita ndugu yangu. Ehe, ako sawa huyo. Sasa alikotokea Mungu huyo si elimu tuko nayo ndugu yangu, eh? Lakini anasema tumuombe kwa jina la Allah. Si umesikia aya imetoka ya Qur'an?
Nimesikia, lakini nilikuwa nataka mungenijibu hilo.
Hilo sasa hatutajibu, labda wewe tukuulize kitu nawe tueleze. 17:6 Yohana. Hiyo sasa tukuulize wewe na wewe utueleze hapo utujibu.
Mambo ya Yohana
17 andiko lake la 6.
17:6.
6 Yohana, twende.
Haya baba, inasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Ndio. Aha. Hebu subiri. Baada ya kumuuliza yule bwana aliyetoka, alimuuliza mwalimu wangu, huyu Mungu mnaomuomba anaitwa nani? Mwalimu bila kusita alitoa Qur'ani sura ya 17 yake ya 110 kwamba tumuombe Mungu kupitia kwa jina la Allah ama Ar-Rahman. Kwa jina lolote mtakalomuomba katika hayo mawili linafaa. Sasa alipokuja Yesu na yeye anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa. Bi maana Yesu kuna jina la Mungu alikuja kuliweka wazi kwa watu waliowapa Mungu. Hiyo jina unaijua? Mpe sasa. Aha. Unajua jina hilo? Yaani pamba hapo ndio namrudia mkulima. Wewe umeuliza huku na sisi tunauliza huku. Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa, walikuwa wako ukanipa mimi. Kwa hiyo kumbe Yesu kuna jina la Mungu alilofunuliwa. Tena jina hili akaja kuliweka wazi kwa watu wake. Hilo jina hiyo unalijua? Hebu ongea na maiki.
Silijui.
Sasa wewe unamuomba Mungu kupitia jina gani?
Hujaniuliza na muomba nani?
Swali hilo tunakurudishia wewe. Unajua kuna kitu, kuna mazao yanaitwa pamba. Pamba unaijua? Pamba hiyo inatengeneza nguo.
Jua.
Usiombe pamba ikatoka kwa kampuni ikakurudia wewe, kwa sababu huna kampuni ya kutengenezea nguo. Sasa swali hili uliouliza ndio linakuja sasa pande yako. Wewe unamwabudu Mungu?
Lakini hujanijibu swali langu.
Twende vizuri. Wewe si unamwabudu Mungu?